Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na namshukuru Mungu wakati huu na siku ya leo nimekuweko kwenye mazingira ya Mbeya ambako ni nyumbani kwangu na sehemu ambako nimelelewa na kujengwa na kupewa maarifa mengi ya Mungu namna hii, na siwezi nikaficha kwamba mimi niko pamoja na babangu Mbarikiwa, na katika mazingira mengi ya hatari nyingi anazopitia, nami nitajaribu kwa namna yote niwe pamoja naye. Na leo tulikuwa naye pamoja mahakamani, pamoja na usumbufu hapa na pale, lakini nimeona niongee kwa sababu ya kile ambacho tuko nacho, tunaoitwa viongozi wa Afrika, viongozi wenye vyeo, viongozi kwa huku Afrika, viongozi na wenye vyeo na wenye mali. Mali na kuwa kiongozi au kuwa na cheo ni nafasi ya kutesa watu, na ndio maana kipande kikubwa cha si viongozi wa Afrika ni viongozi ambao ni kweli unaweza ukasema tuna fedha, lakini unaweza ukajikuta utakufa kifo cha laana sana, na pamoja na kuwa na fedha zako, lakini bado wewe mwenyewe unaishi maisha yaliyojaa laana, kwa sababu kuwa na cheo au kuwa na fedha ni sehemu, ni nafasi ya kuwatesa watu, kuwatesa na kuwashurutisha, hata katika maeneo ambayo ni wazi umekosea, lakini kwa sababu wewe una cheo unaonekana una mkono mrefu. Waswahili wanasema ni kama yule mtu mwingine anakuwa ameshika kwenye makali afu wewe umeshika kwenye mpini. Sasa mimi naongea kwamba ni kweli sisi ni wadogo, hatuna vyeo, hatuna mamlaka, tunaweza tukafanywa chochote, tukaumizwa, tukateswa, tukafungwa na tukasumbuliwa vyovyote mtakavyopenda na mtakavyoona vyema. Lakini katika yote hayo ikumbukwe kwamba unaweza ukafanya usumbufu wote huo, lakini bado kuna mwisho, kuna mwisho au kuna malipo ya maisha hayo. Utaishi maisha yenye laana, utaishi maisha ambayo watu wengi wanakuchukia. Niliongea juzi kwamba kuna mazingira ambayo watu wanaomba, pamoja na kwamba mimi naweza nikawa naongea haya, naweza nikaonekana ndo mbaya, lakini wako watu ukipita kwenye klipu za Facebook watu wanaomba, wanajiuliza huyu mama hata huwa haumwi, haitokei hata siku, mbona anasafiri safiri tu? Si mimi, ni comment za watu kuonyesha hawampendi huyu mtu kutokana na mambo anayofanya. Some kidogo maandiko, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 5 mstari wa kwanza. Haya basi, enyi matajiri lieni, enyi wenye vyeo pia lieni, mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu. Angalieni, yani mnatesa watu wema bila sababu. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu. Vimeingia ujira wa wakulima waliolima mashamba yenu. Ninyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu mwenye haki, mkamua, wala hashindani nanyi. Sasa matajiri na wenye vyeo ndo tabia yenu. Mtu hata kama we ni mwenye haki aweje, nyie ni kuhukumu tu, kuhukumu, kumtesa. Na kwa maandiko haya machache utagundua tabia mlionayo wenye vyeo. Hapa tulipo sasa ni wazi kauli aliyoongea mchungaji Mbarikiwa kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeratibu, aliyetoa amri, akiwa na kusudio la kwanza kabisa kumtuliza kwa kinywa chake mwenyewe. Kauli hiyo ni wazi, ye mwenyewe amejua ni ya kweli, na ndio maana hadi leo yuko hai mchungaji Mbarikiwa. Angeongea mtu mwingine lazima mngetafuta sana kwa njia yoyote muue. Hata sasa tunajua mnachotafuta ni kumuondoa au kumzima, na hiyo ni kwa sababu mnajua kwamba mnyororo wote wa watu mliohusika mtatakiwa mtoke kwenye vyeo vyenu. Mnyororo wote wa watu mliohusika mtatakiwa mfungwe kifungo cha maisha.
Na mnajua familia zenu zitakuwa kwenye hali ngumu sana. Ndio maana maandiko yamesema kwamba kilio cha watu waliovuna mashamba yenu, kilio cha watu wenye haki mliowatesa kimefika kwa Bwana. Kwa vyote vile ninyi familia zenu mtajikuta mko kwenye hali ngumu, na kwa sababu hiyo mnajikuta kwamba ili mtimilize adhima yenu ni kutafuta kumwondoa uhai wake au kutafuta kusema tumzime. Naongea maneno haya kwa sababu nafahamu waovu, staili yenu ya kumaliza tatizo ni staili ya kuliongeza zaidi. Waovu kwenu staili ya kumaliza tatizo ni kuweka mambo ya vibaya zaidi, kuua zaidi, kudhuru zaidi. Na nikwambie tu kwamba iwe ni mimi, iwe ni kanisa kwa ujumla, tumejipanga kwa lote. Iwe mtampiga bomu aidha yeye au wote, au mkajaribu kutuua baadhi yetu, hatushangai kwa sababu Biblia hii ndo iliandikwa mambo kama hayo. Ni kweli yako mazingira tunaweza tukakosa ushahidi mnaotaka nyie. Sio kwamba ushahidi hatuna, tunao, ila tutakosa mnaotaka nyie, kwa sababu kesi ya usalama wa taifa kumpelekea mahakama, wakati huyo usalama wa taifa ndo aliyesema hata ile kesi iliyoko mahakamani hauna kosa, ila nimeishikilia mimi. Maana yake ni kwamba huyo yeye hata mahakama iko mkononi mwake, anaweza akaiamrisha lolote, anaweza akaiambia lolote na ikafanya. Sasa mimi nachoweza nikasema ni kwamba pamoja na hayo yote, lakini wejua ujira wenu unawajia. Ujira wenu unawajia, sio mbinguni. Ujira wenu unawajia. Kuna watu mtatutenda mabaya, mtatudhuru, mtatuumiza, mtatuhangaisha kwa namna moja au nyingine, lakini wejua jambo moja, ujira wenu unawajia kwa wakati wake. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri kila mtu ambaye atateswa, atafungwa, ataumizwa, atafiwa na hata kuuawa kwa ajili ya jina la Kristo, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha, maana yake ni Kristo yu karibu kuja, na hii dunia i karibu na kutoweka kama baadhi ya watu wataondolewa kwenye hii dunia. Kwa jina la Yesu, amen.